Natumaini umzima buheri wa afya tele, na karibu katika darasa letu la mafunzo online. Na leo tutakwenda kujifunza somo moja linalohusiana na utengenezaji wa sabuni ya maji. Sabuni nzuri kabisa, sabuni inayofaa kwa matumizi aina mbalimbali, kufua na kuoga pia na shughuli zingine kadha wa kadha zinazohusiana na sabuni kwa maisha ya mwanadamu. Moja kwa moja unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utanipata huku kwa jina la Emanuely Jeremia, tutaenda sawa, pamoja na WhatsApp namba zinazopita hapo. Unaweza tukakuunganisha kwenye group letu ama magrupu yetu ya WhatsApp kwa ajili ya mafunzo mbalimbali huko yanayoendelea. Karibuni sana, bila kupoteza wakati tutakwenda kuanza kutengeneza sabuni yetu. Malighafi unazotakiwa kuwa nazo, kwanza kabisa uwe na ndoo tupu kama hii ambayo haina kitu kabisa. Na pili uwe na silesi. Silesi hii hapa ni silesi yetu, na hii hapa ni sulfonic acid. Sulfonic acid hii hapa. Kitu kingine, kuna gloves kama hizi. Ukikosa gloves kama hizi, unaweza ukatumia pia zile gloves wanazotumia mahospitalini. Ukifika pharmacy mbalimbali zinauza gloves kama hizi hapa, zinakusaidia kwa ajili ya kujikinga na kemikali. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, unatakiwa uwe na chumvi, chumvi ya mawe. Hii hapa kwenye mfuko wetu ni chumvi ya mawe. Kazi ya chumvi ni kuongeza uzito kwenye sabuni yako. Ni CDE. CDE yetu hii hapa tunakwenda kuitumia siku ya leo, bila kusahau glycerin kwa ajili ya kuifanya mikono ya mtumiaji wa sabuni isiweze kukakamaa, mikono iwe na unyevunyevu. Ndo kazi ya glycerin kwenye sabuni. Malighafi nyingine ni perfume. Hii ni perfume yetu tunaenda kutumia siku ya leo, perfume aina ya rose. Rangi pia natakiwa nayo rangi kwa ajili ya kuiboresha sabuni yako kuwa na muonekano mzuri na wateja wataipenda. Leo nitakwenda kutumia rangi kama hii hapa, aina ya carrot. Nadhani wengi tunajua rangi ya carrot ikoje. Hii hapa naenda kuitumia siku ya leo. Kingine utakiwa na mwiko, mwiko kama huu hapa kwa ajili ya kukorogea hizi malighafi zetu. Tunakwenda kuanza sasa. Utamimina ndani ya ndoo kama hivi, ndoo tupu kabisa, haina kitu kama unavyoona mpenzi mtazamaji. Unaweka silesi yako ndani ya ndoo. Tunakwenda kutengeneza sabuni yetu ya maji, sabuni nzuri kabisa. Naam.
Tumeweka silesi yetu. Tunachukua pia sulfonic acid tunatia ndani ya ndoo kama unavyoona hapo. Sulfonic acid tunaweka ndani ya ndoo tupu kabisa hii ndoo, ndio maana nimenyanyua kwa mkono ili uweze kuamini kile ambacho ninakifanya. Tunachukua pia chumvi yetu hii ya mawe tunaiweka ndani ya ndoo kama unavyoona. Unaweza ukaloweka hii chumvi kwenye maji kwanza kabla ya kuiweka kwenye ndoo. Baada ya hapo, tunaanza kukoroga sasa mchanganyiko wetu huu mpaka uwe cream. Koroga kwa kuelekea upande mmoja, mpenzi mtazamaji, koroga kuelekea upande mmoja mpaka silesi yako ama mchanganyiko wako wa silesi, sulfonic acid pamoja na chumvi ubadilike kabisa uwe wa cream. Kwa vipimo zaidi ya kutengeneza sabuni hii, ni sabuni ya maji kwa lita 10 za maji. Ukitaka vipimo utanifuata WhatsApp kwa namba hizo hapo zinazoonekana, nitakupa vipimo sahihi kabisa vilivyothibitishwa. Unatengeneza malighafi yako yenye viwango vya TBS. Wewe kijana unanitazama sasa hivi, unaweza ukawa huko nyumbani, huna kazi yote ile ya kufanya. Fursa sasa hii kwa mjasiriamali unayetaka kujifunza vitu kama hivi. Baada ya hapo, mchanganyiko wetu umekuwa namna hii. Sasa tunaenda kuchukua maji, tunaweka maji kidogo, tunaweka maji kidogo kama hivi, tunakoroga.
Naendelea kukoroga mpenzi mtazamaji, kama unavyoona sabuni yetu sasa inaanza kujitengeneza. Wow, fantastic kabisa. Inaanza kujitengeneza sabuni yetu safi kabisa. Koroga kuelekea upande mmoja, kumbuka sabuni yetu inaanza kujitengeneza hiyo hapo, kama tunavyoona hiyo hapo. Naendelea kukoroga, koroga kabisa, usiache kukoroga. Hii unayoiona ni CDE, nimeweka hapo CDE. Naendelea kukoroga kama kawaida, huku unaendelea kuweka maji kidogo kidogo mpaka zitimie zile lita 10 zetu. Unaweka maji kidogo, unakoroga mchanganyiko wako huo vizuri kabisa kuelekea upande mmoja. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya mafunzo mbalimbali, na pia kuna kitabu chetu cha Ujasiriamali ni Hazina kinauzwa shilingi 15,000, ila kwa leo nitakupatia kwa ofa ya shilingi 10,000 tu. Ni soft copy, unatumiwa kwa njia ya WhatsApp ama email yako. Unasoma popote pale ukiwa upo wewe Tanzania mwenzangu, East Africa na dunia kwa ujumla mnaonitazama kwa sasa hivi. Fursa hizi tujikwamue ndugu zangu.
Endelea kukoroga vizuri kabisa. Endelea kukoroga kwa dakika zisizopungua 15. Sabuni yetu hii hapa nzito, safi kama tunavyoiona, inapendeza kwa kweli. Sabuni yetu kama inavyoonekana, kama unavyoona sabuni yetu nzuri, nzito, safi kabisa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Asante kwa kutazama video hii na kusihi uendelee kukaa nasi kwa ajili ya video zingine mbalimbali. Usisahau pia kusubscribe. Usisahau kusubscribe mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe. Wow. Sabuni yetu inanukia safi kabisa.